Hello, karibu Hadithi Picha Videos, channel inayolenga kukuongezea ufahamu kuhusu mambo mbalimbali kama sayansi, elimu, historia, matumizi sahihi ya pesa na maarifa mengine. Kabla hujaendelea zaidi, tafadhali subscribe kwenye kitufe cha kengele hapo chini ili uweze kututazama na kutufuatilia na kuona video zetu kila siku. Mada ya leo ambayo tungependa tujadili ni kwa nini ni vigumu sana kuweka akiba ya pesa. Kwa nini watu wengi wamekuwa wanapata changamoto hii pindi wanapojaribu kuhifadhi hela ambao wangeweza kutumia kwa ajili ya matumizi fulani au kwa ajili ya mradi fulani? Kwa nini inakuwa vigumu sana kuweza kuweka akiba ya hela? Kwa nini kila wakati ambapo mtu anajitahidi kuhifadhi hela, changamoto nyingi huja na hujikuta kwamba kila mwezi au kila siku hawezi kuhifadhi kipato fulani au kiwango fulani cha fedha katika akaunti yake? Sababu zipo nyingi ambazo zinaweza kufanya mtu ashindwe kuhifadhi hela, na siku ya leo nitajaribu kuzigusia chache na utajaribu kuangalia kama kuna chache ambazo unaweza kuhusiana nazo, lakini pia kama kuna ambazo nimesahau unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Nipe maoni yako, nipe uzoefu wako, nipe komenti zako, nipe ufahamu wako na tuweze kujadili kwa kina na kirefu zaidi. Sababu kubwa ambayo huchangia watu wengi kushindwa kuweka akiba ya hela ni makato katika mshahara. Watu wengi wanapoajiriwa kwa mara ya kwanza na kukubaliana na mwajiri hela, huzania kwamba hela ile yote ataipata kama ilivyoandikwa kwenye mkataba. Lakini changamoto au mshtuko wa kwanza ambao mtu hukutana nao ni pale anapokuja kugundua kwamba ile hela yote si yake ambayo ataipata. Kuna makato ya kodi, kuna makato ya huduma za afya, kuna makato ya mifuko ya kijamii, kuna makato ya vyama vya wafanyakazi, kuna makato mengi mengine ambayo yapo kwenye mshahara, kiasi kwamba mshahara wote ambao unakuwa umesaini mkataba na mwajiri wako si kweli kama ni mshahara wote ambao utaupata. Hili ni jambo ambalo huwakuta sana waajiriwa wa mwanzo na huwachanganya sana kiasi cha kuona kwamba hawawezi kuhifadhi kiasi chochote cha pesa kila mwezi, na mara nyingi kiwango ambacho kinabaki kwa ajili ya matumizi yake binafsi huisha kabla hata tarehe ya mshahara haijakaribia. Hili ni jambo ambalo linachangia kwa kiwango kikubwa watu wengi kushinda kuweka akiba ya pesa pembeni na kuhifadhi fedha kwa ajili ya dharura au matumizi ya baadaye au kwa ajili ya kufanya biashara au kwa ajili ya mradi. Makato ya mshahara sehemu nyingi duniani ni makubwa kiasi kwamba usipokuwa makini unaweza kila mwezi ukawa na siku nyingi zimebaki na hela imeisha. Sababu ya pili ambayo inapelekea watu wengi kushindwa kuhifadhi hela na inafanya inakuwa ni vigumu sana mtu kuweza kuweka akiba ya pesa ni kwamba mishahara huwa haipandi sana kulingana na gharama za kuishi. Kila siku bidhaa, vitu, chakula, malazi, makazi, unakuta inaongezeka gharama, lakini mshahara unabaki pale pale. Kwa hiyo mshahara kupanda ambapo inakuwa haiendani sawa na gharama za kuishi huchangia kwa kiwango kikubwa sana watu wengi au kuwa ngumu sana kuweka akiba ya pesa. Jambo la tatu ambalo linapelekea kuwa ni vigumu sana kuweka akiba ya pesa ni kwamba pamoja na kwamba unapata kiwango kile kinachobaki baada ya makato ya mshahara, kiwango chote unachokipata hauwezi ukasema chote uende kukihifadhi. Bado kuna gharama ambazo unapaswa utumie kwa ajili ya kuendesha maisha yako. Inabidi ule, inabidi uvae, inabidi uweze kuwa na sehemu ya kuishi, sehemu ya kukaa, inabidi uwe na baadhi ya vitu vya ndani, uwe na uwezo wa kuweza kula, uwezo wa kuweza kununua nguo. Ili uweze kuishi, unakuta ni kwamba kuna gharama ambazo unatumia na ambazo kwa kweli hazikwepeki. Lazima utumie, lazima ugharamike, lazima uendelee kutumia ili hata hiyo nguvu unayoipata ya kwenda kazini kila siku iweze kuwepo. Kwa hiyo hizi gharama ni gharama ambazo hazikwepeki, na kutokana na sehemu ulipo au sehemu unayoishi gharama zikawa kubwa zaidi au chini zaidi. Jambo la tatu ambalo linapelekea kuwa ni ngumu sana kuweka akiba ya fedha ni watu kuwa na majukumu. Mtu anakuwa na jukumu la kusaidia ndugu zake, ana jukumu la kusaidia wadogo zake, ana jukumu la kusaidia wazazi wake, ama pia ana jukumu la kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii kama vile harusi, misiba na kadhalika. Kwa nafasi kubwa zaidi pia majukumu haya hupelekea watu wengi sana au kuwa ngumu sana kuweka akiba ya pesa. Jambo la tano ambalo linafanya inakuwa ni vigumu sana kuweka akiba ya pesa ni kuanza maisha na madeni ya elimu ya juu. Kama tunavyofahamu, elimu yetu wengi tunayosoma tumewezeshwa na bodi za mikopo, mabenki na kadhalika, na kukopa kwa mkataba au makubaliano kwamba tutalipa tukipata ajira au tutalipa tukianza kupata kazi. Makoto haya ya bodi za elimu ya juu hadi siku zinavyozidi kwenda yanazidi kuwa makubwa na kiwango kinazidi kuwa kikubwa, kupelekea kwamba kiwango kile kidogo ambacho cha mshahara mtu alikuwa anapata kinaendelea kupungua na kufanya kuwa ni vigumu sana kusema kwamba utaweza kuweka akiba kubwa ya fedha hata kama utajaribu. Kikubwa kingine ni kwamba gharama za maisha zinapanda kila siku, gharama za vitu zinapanda kila siku, ilhali maisha mengine yanabakia pale pale. Hii ni moja ya sababu ya sita ambayo inafanya kuwa ni ngumu sana kuweka akiba ya pesa. Jambo la saba ambalo linaweza likachangia kuwa ni vigumu sana kuweka akiba ya pesa ni kupenda vitu vizuri au maisha mazuri. Kuta kwamba kiwango cha pesa unachopokea hakirandani na vitu unavyotamani kuwa navyo, hakirandani na gari unayotamani kuendesha, hakirandani na sehemu unayotamani kuishi, hakirandani na maisha unayotamani kuishi. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwenye ile hela ndogo unayopata, sehemu kubwa inaishia kwenye vitu unavyotamani kuwa navyo. Kwa ukipiga mahesabu, mwisho wa mwezi unafika na madeni juu. Kwa nini? Kwa sababu una gari ambalo haliendani na mshahara wako, unaishi sehemu ambapo hapaendani na mshahara wako, unatembelea sehemu ambazo haziendani na mshahara wako. Unajikuta ni moja ya sehemu ambayo kwa kiasi kikubwa inafanya watu wengi wanatumia gharama kubwa, wanatumia pesa nyingi na kujikuta kwamba hawawezi kuweka akiba ya kitu chochote. Jambo la nane ambalo linafanya inakuwa ni vigumu sana watu wengi kuweka akiba au kuweka akiba ni kushindwa kujizuia. Kushindwa kujizuia kuna kufanya uweze kugharamika au kutumia pesa kuliko vile ambavyo umepanga au unatamani upange. Kushindwa kujizuia kuna kufanya uweze kununua vitu ambavyo huna mahitaji navyo au umuhimu navyo wakati. Sababu hii inarandana na sababu ya tisa ambayo ni kukosa nidhamu. Kukosa nidhamu na kushindwa kujizuia kwa kiwango fulani hivi inaingiliana, kwa sababu unajikuta mtu unatumia gharama kubwa kwa sababu hauna nidhamu au hauna uwezo wa kujiambia kwamba kitu hichi hapana, ngoja kisubiri kwanza, kitu hichi nitakipata baadaye, kitu hichi sitokipata Januari hii, hichi kitu ngoja nisubirie kwanza mwezi wa 4 au wa 5, nikivumilia naweza kukipata. Kosa ile nidhamu ya kuweza kuishi kulingana na mshahara wako, kuishi kulingana na kipato chako, kuishi kulingana na muktadha au mazingira yako kipindi kile ni moja ya jambo ambalo linaongeza sana tatizo la watu wengi kushindwa kuweka akiba ya fedha. Jambo la 10 linaingiliana pia na jambo la 8, jambo la 9 ni kwamba kutokuwa na bajeti, kushindwa kufuatilia matumizi yako. Kutokuwa na bajeti na kushindwa kufuatilia matumizi yako kuna kufanya uweze kutumia hela bila mipango. Kuna kufanya ufanye kuwa na matumizi ambayo hayaendani na uhalisia wako. Na kwa sababu hauna bajeti, hauwezi kujua gharama unazotumia, pesa unazotumia, hauwezi kujua kiwango ambacho kwa mwezi husika umetumia. Ambacho kikubwa unakiona ni kwamba mwisho wa mwezi hela imeisha, na hauna namna ya kuweza kutafuta au hauna namna ya kuweza kujua haswa kwamba kiasi fulani kimeenda wapi. Jambo la 11 ambalo linachangia kiweka akiba kuwa ni jambo gumu ni kutokuwa na mipango ya muda mrefu. Watu wengi tuna mipango ya mwezi hadi mwezi. Kwa hiyo kutokuwa na mipango ya muda mrefu ni jambo ambalo kwa kiwango kikubwa linachangia kwamba watu hatuoni malengo ya baadaye, watu hatuoni kesho yetu inabidi iende vipi. Matokeo yake ni kwamba kila ambacho tunakipata tunawaza leo, tunawaza kesho, na zaidi sana tunawaza mpaka weekend. Matokeo ni kwamba gharama au matumizi yetu yanakuwa ni makubwa kwa sababu hatuna picha ya mbali, hatuna malengo ya mbali, hatufikirii baada ya mwaka mmoja nataka nifike wapi, baada ya miaka miwili nifike wapi. Na ni jambo ambalo linasababisha tunashindwa kujizuia, tunakosa nidhamu, tunaiwaza leo zaidi, tunatumia kesho zaidi, hatuwazi mbali. Jambo la mwisho ambalo linachangia kuwa vigumu sana kuweza kuweka akiba ya hela ni kutokujifunza namna na mbinu za kuweka akiba. Kwamba hata muda mwingine tunapokuwa tuna dhamira ya kuweza kuhifadhi hela, hatuelewi ni mbinu gani hasa tunaweza tukatumia, ni namna gani hasa tunaweza tukafanya tuweze kuweka akiba ya hela, ni kipi tufanye, kipi tuwaze, kipi tutafute, tujibane wapi, tufanye vipi, tuweke mbinu gani za kuweza kuhifadhi hela, inapotokea kwamba kuna changamoto nifanye nini. Kwa kutokujifunza namna na mbinu za kuweka akiba ni moja ya jambo ambalo linasababisha inakuwa ni vigumu sana kuweza kuweka akiba ya hela. Hizi ni sababu 12 ambazo nimeziona kwa kiwango kikubwa zinachangia kuwa ni ngumu sana kwa watu wengi sana kuweza kuweka akiba ya pesa. Labda tu kwa kurudia kuweza kukupa points hizi 12 ambazo unaweza kuzingatia ni kwamba pointi ya kwanza ni kwamba makato ya mshahara ni makubwa kiasi kwamba hela ambayo unapokea mkononi ina tofauti mkubwa sana na hela ambayo umesaini kwenye mkataba wa kazi. Sababu nyingine ni kwamba mishahara haipandi kulingana na gharama za kuishi. Mishahara inapanda taratibu, gharama za kuishi zinapanda kwa kasi, jambo ambalo linapelekea kwamba kuweka akiba ya hela inakuwa ni changamoto. Jambo la tatu ni kwamba inabidi uishi, kuna gharama za kuishi, kuna gharama za malazi, kuna gharama za makazi, kuna gharama za chakula. Kwa hata kile kiasi ambacho kinabaki huwezi ukasema kwamba ni kiasi ambacho chote ni cha kwako na kwamba chote unaweza kukitumia kwa ajili ya kuweka akiba. Lazima pale mangi umpe lake, lazima muuza mitumba umpe lake, lazima muuza viatu umpe lake, lazima daktari umpe lake, lazima sehemu kadhaa ambazo unaenda kutumia wape hela yao. Kwa hiyo unakuta kwamba kinachobaki kwa ajili yako au kinachobaki kwa ajili ya matumizi yako wewe mwenyewe binafsi ni kidogo sana cha kuweza kukupa utata kusema kwamba utahifadhi kiwango kikubwa cha pesa. Jambo la nne ambalo nataka kwa ajili tu ya summary hapa ni kwamba majukumu. Watu wengi tuna majukumu ya kusema tunasaidia ndugu, tunasaidia familia, na shughuli za kijamii za kuweza kuhudhuria na kuchangia. Ni jambo ambalo pia linachangia kwa ngumu sana kuweza kuweka akiba ya hela. Jambo la tano ni kwamba watu wengi wanaanza maisha na madeni, hasa elimu ya juu. Ingawa of course baadaye watu wengine huchukua mikopo kwa ajili ya vitu mbalimbali, lakini kwanza maisha na madeni ya elimu ya juu ni moja ya jambo ambalo kwa kiwango kikubwa linachangia sana watu kuwa na changamoto kuweza kuweka akiba ya fedha kila mwezi. Jambo la sita ni kupanda kwa gharama za vitu. Gharama za vitu zinapanda kwa haraka sana, zinapanda kwenda kuwa juu, lakini pia kuna vitu ambavyo tunaweza tunavihitaji hata kama si vya msingi, unakuta gharama zake ni za juu. Kwa hiyo tunapojiingiza kwenye upande huo inakuwa ni changamoto sana kusema utaweza kuhifadhi hela. Jambo la saba ni kupenda vitu vizuri au maisha mazuri. Tunatamani vitu ambavyo ni vizuri na haviendani na mishahara yetu. La nane ni kushindwa kujizuia, ambalo linaendana na la tisa ambalo ni kukosa nidhamu. Na hayo yote mawili yanaendana na jambo la 10 ambalo ni kutokuwa na bajeti na kushindwa kufuatilia matumizi yako. Kwa ujumla wake, hii shida zote hizi tatu hapa zinafanya inakuwa ni vigumu sana kuweza kuhifadhi hela. Jambo la 11 ni kutokuwa mipango ya muda mrefu. Kutokuwa na mipango ya muda mrefu kunatufanya kwamba hatufikirii zaidi ya weekend, hatufikirii zaidi ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Chochote ambacho tunakuwa nacho kwa wiki ile tunapenda kwamba by Jumatatu tunapofika kiwe kishaisha kwa ajili ya mipango mingine. Na ndio maana watu wengi sana unakuta kwamba by tarehe 20 hela ishaisha na siku kama kadhaa za kuishi ili mshahara uweze kutoka au kipato kingine kiweze kuja. Jambo la mwisho hapa ni kutokujifunza namna na mbinu za kuweka akiba. Watu wengi hatuna maarifa, hatutafuti namna, hatutafuti mbinu za kuweza kujifunza na kuweza kuweka akiba ya pesa. Kwa leo nilipenda tujadili sababu ambazo zinachangia kuwa vigumu sana kuweza kuweka akiba ya pesa, kuwa vigumu sana watu kuweza kuweka hifadhi ya kiwango kadhaa cha hela ambacho mtu anaweza kaja kutumia baadaye kwa ajili ya dharura au kwa ajili ya uwekezaji au kwa biashara kufungua au kwa ajili ya kusaidia nyumbani au kwa ajili ya kusaidia mtu yoyote. Hizi ndio sababu ambazo zinafanya inakuwa ni vigumu sana watu kuweka akiba ya hela. Siku nyingine kupata nafasi tutajadili ni vipi sasa uweze kufanya ili uweze kuhifadhi au kuweka akiba ya pesa ambayo inaweza kukufaa kwa wakati fulani au ukiwa unahitaji fulani. Kwa leo naomba niishie hapa. Ninashukuru kwa kuweza kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Zaidi tunaomba usubscribe.